Hii mada ina watu wengi. Mkurugenzi mkuu, tunaifanyaje hii mada? Wengi wanataka kuchangia, na kweli niseme tuna tatizo kubwa, kwa sababu program lineup mnazotuletea, ni kweli mna uhuru wa kupanga vipindi vyenu viendane na soko, lakini tumeona tumefikia hali, juzi nilikuwa sijui na nani, tulikuwa Mbeya, nikafungulia redio karibuni tatu zinaongelea mpira, nikasema nimefika ofisini labda watabadilisha vipindi, imeendelea kuzungumzia mpira. Tukala chakula tukamaliza, mchana nikasema nifungulie redio hii, nikaendelea kusikiliza mipira. Yaani ni jambo linaumiza sana. Je, tunaishape jamii? Yaani tunatengeneza mashabiki au hapana? Sasa nimeona mikono mingi, lakini message ni hii ili tuondoke. Tamu, unataka kuongea?
Ndio, nataka kuongea.
Haya.
Asante.
Naona kachukua na mic. Yaani ninaona ni ajenda ambayo inauma watu sana.
Yeah, ni kweli niko sensitive. Asante, asante Engineer Kisaka. Niliguswa pale uliposema tuwe na campaign, na ninajenga alikotoka kaka yangu Balile na kaka Soko na kwako ya kwamba tuwe na campaign. Unajua binadamu, kwa wale tuliosoma na masuala ya kijamii pia, binadamu anapenda kupumzika. Anapenda mambo mepesi mepesi. Na ndio sababu tutazalisha kizazi ambacho kinapenda mambo mepesi mepesi kama tunavyoelekea, na iwapo tutakubaliana vyombo vya habari tuondoke kwenye role ya kufundisha, ya kuelimisha, ya kuhabarisha na kuentertain. Tumebaki kwenye kuentertain na tunapangiwa nini cha kuwa entertain, na wakati wote tuwa entertain watu. Lakini baada ya miaka 50 tutakuwa na kizazi cha namna gani? Hicho ndio hasa kilichoniinua ili niseme kwamba tuwe na campaign ya kupunguza garbage content kwenye vyombo vyetu vya habari.
Utupe text sasa. Yaani unajua the issue now it's very straightforward. Yaani hakuna haja ya kuwa na michango mingi. Tunaenda kuharibu hiki kizazi. Mimi mwenyewe ni shuhuda. Pale nyumbani walinitembelea vijana fulani, tumekaa nao, ikifika taarifa ya habari wananiacha mwenyewe kwenye kochi. Yaani unaona kabisa kwamba hiki ni kizazi cha ajabu. They don't have any interest ya kusikiliza taarifa ya habari. Kwa hiyo lazima tuwe na campaign. Mimi sasa naomba text kama azimio, na mwaka ukija ukiisha tujipime kama tumeibadilisha hii jamii.